Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Bila shaka kila utakachokitenda patakuwemo ikhlas, utaepukana na riaa, hautatafuta sifa, kwa sababu unajua hapa Mungu anaona nia yangu, utakuwa mkweli. Naam.
وانذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Laisa lahum. Naam, Suratul An'am aya 51. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila Muislamu. Mungu anasema waandhir bihi alladhina yakhafun, muwaonye wale ambao wanauoga na wanaokopa, nafsi zao bado zina hofu ya kwamba waweza wakafufuliwa hiyo siku ya Kiyama mbele ya Mola wao, wakajikuta hawana mtetezi yoyote anayeweza kuwatetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawana msimamizi yoyote anaweza kujitokeza kwa ajili yao. Waonyeni hao, inawezekana kuwaonya kwenu ikawapelekea wao wakaweza kunufaika na wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakayatekeleza yale aliyowaamrisha kadiri ya uwezo na wakaacha yote aliyowakataza. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Naam.
إن الخوف من الله دافع قوي للعمل الصالح عموما.
Umuman, naam, la shaka. Huyo ni ukweli haupingiki. Hakika kumwokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwokopa Allah ni moja miongoni mwa mambo makubwa yanayompelekea mja kutekeleza matendo yaliyokuwa mema. Kwa lugha nyingine, ukimuona mtu amezama kunako madhambi, kunako makosa, hata kama wengi wanapenda kuzingishia kwamba ni ibilisi au ni shaitani, lakini ukweli ni kwa kuwa hamuogopi Mungu, ukweli wa kumwogopa. Na kuna mwingine anafanya makosa, kwa yule anayemkosea, labda huyo ndo anamwambia tinyimana. Kama ni Muislamu anamwambia ittaqillah, na unamsikia anamwambia peleka huko. Wapo anayekujibia hivyo kwa kuwa hana oga, lakini wako watu. Nadhani nyote mnakumbuka katika kile kisa thalathatu alladhina awahumul mabitu ila alghar, kama unakumbuka vizuri, wale watu watatu katika Banu Israil ambao walijikuta mtihani wa Allah umewapata baada ya kuwa mvua ilinyesha ghafla, wako jangwani, hakuna mti, wanafikiria wakaogame wapi. Walipotizama wakaona mlima, alafu ule mlima una pango, yani kama vile chumba vile, lakini hakitokezi ng'ambo ya pili. Wakawai wote wakaingia mle ili mvua isiwaroanishe. Walipoingia mle, Allah akawaletea mtihani. Matokeo, fajaat sakhrat min fawqi aljabal, kikatokea kijiwe kikubwa kwenye ule ule mlima, kinakuja kinabiringita, wanakisikia wako mle ndani. Kilipoanguka mpaka pale chini kwenye mlango waliingilia, fasadda alghar, kikaziba ule mlango, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mle ndani pakawa giza la ajabu. Wakati huyo hakuna simu eti utatuma message, hakuna binadamu mwingine yoyote anayejua kama mle mna watu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wanasukuma, wanaona wapi haiwezekani, joto linawapata, uoga unazidi, kila mmoja anajua hapa nimeangamia. Ndio mmoja miongoni mwao kidogo alikuwa na kaucha Mungu kuliko wengine, akamwambia, hapa ndugu zangu, hatutookoka na huyu mtihani isipokuwa kila mmoja amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe kwa ikhlas na amkumbushe Mwenyezi Mungu katika ibada ambazo kila mmoja wetu alitekeleza, ibada ambayo kila mmoja wetu atahisi iyi niliitekeleza kwa ajili yako wewe Mungu tu, hakuna kingine nilitafuta. Katika hao watatu anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja alisogea akajieleza akilia, anamwambia Mola wangu, nadhani unaelewa na unajua mimi nilikuwa nimezamilia kwenye nia ya kuwa mzinifu na nilikuwa ninampenda sana binti ya ami yangu, kwa lugha nyingine binamu yangu, nilimpenda sana. Kila alipokuwa anakuja kunitaka msaada nilikuwa nampa sharti kwamba siwezi kumsaidia mpaka akubali niweze kumzini, lakini kwa sababu alikuwa na kaucha Mungu alinikatalia, na kila aliponikatalia nilimnyima, mpaka alipofikia wakati ule alipoona maisha yamembana na hana njia nyingine, akalazimika kunikubalia. Nikamwambia niko tayari nitakupa, lakini twende ukanitekelezee haja yangu.
Tukawa tumeenda sehemu husika, tukajiandaa kutenda kitendo kile. Yuko analia, nilipokuwa nimemlaza chini Mola wangu, nazamiria kutekeleza, namsogelea, nataka kumpandia juu, alisema neno limoja Mola wangu, nadhani nawe ni shahidi unalikumbuka, aliposema ittaqillah la tafudha alkhatam illa bihaqi, muokope Mwenyezi Mungu, usifungui hiyo kale huko chini, akikusudia bikra yake. La tafudha alkhatam, usifungui hiyo pete huko chini, illa bihaqi, isipokuwa kwa haki yake. Na haki anakusudia ndoa. Anasema ili neno Mola wangu alipolisema nililisikia ndani ya nafsi yangu kama mshale unaingia kwenye roho, nikamwacha, nikainuka, nikamwambia simama, vaa, ondoka. Mola wangu, kama niliyafanya yale kwa ajili yako, ninakuomba na mimi niondolee mtihani. Anasema Mtume wetu Muhammad sallam, lile jiwe likafanya nini? Likajisukuma kidogo, lakini hawawezi kupenya, wakatoka. Kisa kinajulikana. Wewe na mimi, Mungu atulinde na mitihani. Kama tunapatwa na mtihani wowote mkubwa ambao tunahitaji na sisi tumkumbushe Mungu, umeandaa nini? Utaambia Mungu eti juu nasali hii sala tunasali, ndio utaambia Mungu kama mimi nakuwa nasali niokoe hapa hizi, ndio utamwambia. Ndio maana ni muhimu sana kama Muislamu uwe japo na ibada yako hii min ghairi faridha, ambayo sio katika faradhi, iwe katika sunna ambayo unadumu nayo, na ikiwezekana asijui yoyote katika viumbe, aijue tu nani? Muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa na ikhlasi ya hali ya juu. Hapo ndo unaweza kumlilia Mungu ukamkumbusha hilo. Nikifasiri kikisa sana kitachukulia muda, lakini nakusudia ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tumuogope Mwenyezi Mungu. Wallahi tumuogope sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu anatupenda, lakini Mungu akichukia, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, Mungu akichukia, kuna nyakati analetaga adhabu inakuja kaka, haichagui, inachukua wacha Mungu, inachukua mudhnibun, wafanya madhambi, inachukua vitoto vichanga, inachukua wazee kongwe, inachukua mimba, alafu inapeleka. Anasema Mtume, wa kullu wahid yub'athu yawma alqiyamati ala niyatihi, alafu kila mmoja katika hao walipituliwa siku ya kiyama anafufuliwa sawa na nia yake alikuwa nayo. Kama hiyo siku ulikuwa na nia unaenda kusali, imekupitua, utafufuliwa na nia ya kwenda kusali. Kama ilivyotokea miaka ile tsunami, nadhani mnakumbuka kule Maindonesia mawapi, ni nchi ya Kiislamu ile, lakini walikufa wengi. Msifikiri kama wote walikufa kwa yale mafuriko kwamba ni mudhnibun, la, yawezekana miongoni mwao palikuwa wacha Mungu, yawezekana miongoni mwao palikuwa hata watoto wadogo wa Jabale. Lakini inapokuja adhabu Mwenyezi Mungu wakati fulani inachukua watu wote, afu kila mmoja atafufuliwa kwa nia yake. Ndio maana tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudi tena, hakuna madhambi yaliyofanyika katika nyumati zilizotangulia yakapelekea nyumati hizo kuangamizwa, isipokuwa ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanafanyika dhahiri, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatuangamiza sote kwa pamoja. Mungu tunakuomba utuhurumie kwa huruma wako. Naam.